Professionalism, discipline, and professional of women serving of the front line. Challenges we pass as in security industry. Women get few and limited opportunities. And sexual harassment, discrimination, deployment, inadequate discrimination, deployment, inadequate sanitation facilities, unsuitable uniforms and protective equipment, limited maternity support, restricted across the specialized assessment and promotion. At this juncture, I want to take this and ask for proposal. Women should have representation must be meaningful, should have the opportunity to influence policy and contribute directly to the professionalism of the sector. Your Excellency, many female officers remain silent when they experience harassment, discrimination, or exploitation because they fear dismissal, unfair transfer, loss, or deployment of victimization. Training is equally central to professionalism. Female officers should have equal access to training in investigation, technology, risk management, command center operations, canine services, close protection, and other emerging areas of security. Officers who report misconduct must be protected from retaliation. Security companies should also be required to establish clear internal report procedures and demonstrate how complaints involve harassment, discrimination, and workplace abuse have been addressed. Training is equally central to professionalism. Mr. President, Your Excellency, regulation becomes meaningful when its impact is felt by the officer standing at the gate, patrolling at night, managing a control room, or responding to an emergency. Licensing and compliance is inspection should therefore assess to only company documentation, but also whether officers work under lawful, safe, and dignified condition. WISE appreciate that the draft Private Security Regulation 2025, in whose review process we participated, seek promote maternity protection and non-discrimination, appropriate uniforms and protective equipment, suitable sanitation and welfare facilities, effective protection from harassment and abuse. It should produce competent, respected, fairly treated, and properly protected security professional. Your Excellency, today we request on behalf of wives and women serving across Kenya's safety and security sector, we respectfully request the government support in strengthening female representation within the PSRA board, its committees, and regulatory consultations, establishing confidential and gender-responsive mechanism for handling complaints involving harassment, discrimination, and exploitation, ensuring that mandatory training provides female officers with specialized skills and genuine pathways to leadership, requiring gendering representation on recruitment, deployment, training, promotion, and retention, strengthening enforcement of professional standards and dignified working conditions, recognizing WISE as a key stakeholder and allowing the association informing policy, regulations, and programs affecting women in private security. Your Excellency, in conclusion, my professional journey reflects what female private security officers can achieve when their competence is recognized. And therefore, the competence is recognized, and therefore Their potential supported. There are thousands of women like me across this country, women with courage, intelligence, integrity, discipline, and leadership potential. They have not only asking to be seen, they're asking to be heard, trained, protected, represented, and given opportunity to rise. We do not only secure gates, we protect families, business institutions, investments, communities, and our nation. When the women entrusted with protecting Kenya are themselves safe, respected, and empowered, our country becomes stronger and more secure. WISE stand ready to work with the government, PSRA, employers, and other stakeholders to ensure that the experience and perspective of women are reflected in the policies shaping Kenya private security sector. Your Excellency, thank you granting security sector this important audience and for recognizing the contribution of the men and women who serve within it. May God bless you. May God bless Kenya. And may God bless all security officers. Thank you.
Thank you. Makofi kwa Elizabeth. So Elizabeth has spoken on behalf of the women in the security sector. They have an association called WISE. Nataka nimwite Daniel Amodoi kuja haraka haraka. Hebu tumkaribishe na makofi na shangwe.
Your Excellency, Sir, Dr. Samoei Ruto, our CS is present, our governor, our beloved governor, Mr. Sakaja, and on behalf of all the private security, good morning, everybody. Well, my name is Daniel Amodoi. I work with the Rally Falcon as one of the supervisors, and today I'm actually privileged to speak before the whole congregation of private security companies, and we are really very happy that because last time there were some of our colleagues who are asking, asante sana. Juzi kuna wenzetu wengine walikuwa wanajiuliza, na sisi kama private security, bwana mheshimiwa, utatualika lini State House? Kwa sababu tumeona wengi wamekutembelea bwana mheshimiwa rais, na leo we are very happy kwa sababu hata nasi tumealikwa kama watoto wako na wewe kama baba wa taifa, tunashukuru sana. Sir, on behalf of my colleagues and the rest, zamani hii kazi ya private security watu wengi walikuwa wanaichukua ni kama ile kazi duni, lakini leo hii ukiangalia umati ule ambao uko hapa inakuonyesha kwamba ni dhahiri kwamba kazi hii leo imechukuliwa kama kazi nyingine. Mtukufu Rais, I'm also happy to inform you that today if you look at our job, most of us, we are able to take our children to school because of the good support we are getting from our management, top management of our companies. Our salaries have also improved a bit. Thank you, sir. And sir, I'm also happy to inform you that we are working very close with the police force. Just in case of anything, we are very close working with them. Mheshimiwa Rais, sitaki nichukue muda mrefu kwa sababu najua kuna wengi pia unahitaji kuongea, lakini nakupongeza, tunasema tuko nyuma yetu kama private security companies. Asanteni sana, Mungu awajalie.
Asante sana. Nataka nimwite sasa Bwana Martin Oundo ndio atumalizie katika hiyo kikao ya Private security officers.
Asante. Bwana Rais na private security ambao wamewakilishwa mahali hapa, hamjambo. Tunashukuru kwa siku ya leo kukaribishwa State House. Na Mheshimiwa Rais, tunapokuwa mahali hapa tuko na malilio ambayo yamefanya tumefika mahali hapa. Rais, jambo la kwanza ni mshahara ambayo tunayopata. Rais, kama jambo hilo lingeshughulikiwa, tunaweza kushukuru zaidi, na tunaomba ukaweze kushughulikia, kwa sababu wewe ni mtu unayesema na unatenda. Na tunayo imani ya kwamba kwa siku ya leo tunapotoka mahali hapa tutatoka kwa furaha, kwa sababu utakuwa umesema na itatendeka. Jambo lingine, Bwana Rais, naomba kwa siku ya leo timu ambayo iliyoko mahali hapa, kila mara tunaitwa watchman, lakini unapotazama, naomba jina hilo likaweze kubadilishwa, tukaweze kuitwa security officers, kwa sababu haya, asanteni. Litakapobadilishwa, hata nasi mahali tunapofanya kazi tutakuwa na heshima. Bwana Rais, pia mazingira ambayo tunayotekelezea kazi tunadharauliwa. Kama ingekuwa vizuri wale ambao wamechukua hawa ndugu ambao walio hapa na wadada wakaweze kutuheshimu na yale mazingira ambayo tunatekelezea kazi yakaweze kuangaliwa. Tunaomba Bwana Rais ukaweze kutusaidia mahali hapo, lakini sana sana Bwana Rais, mshahara. Kwa timu hizi Bwana Rais, unapoangalia kunao watu bado wanapata shilingi 9,000 au 10,000, na hawa ni wazazi walioko na watoto kwa secondary, primary na hata university. Unaangalia hiyo mshahara haiwezi kidhi maisha yake. So Bwana Rais, naomba kwa heshima yako, naomba kwa heshima yako, unapoangalia hapa, hawa watu wote wako nyuma yako, wako nyuma yako, na tuko sure ya kwamba utatenda. Na kwa siku ya leo, wacha tukawe na furaha kama security officers. Asanteni, na tuweze kuwa na siku njema.
Asante sana Bwana Martin.
Sasa nataka nimuite msimamizi wa Kenya Security Industry Association, Daktari Francis Shiyuka. Karibia. Wapi makofi ya Dr. Francis? Atuzungumzie kwa kifupi.
Bwana Rais, all protocols observed. Mimi nasimama hapa. Bwana Rais, all protocols observed. Mimi nikisimama hapa, nasimama kwa niaba ya Kenya Security Industry Association, na ningependa kusema ya kwamba tunakuomba kama rais tuwe na alternative resolution mechanism ambayo itaangazia cases zile ambazo ziko kotini nyingi sana kuhusu wafanyikazi na waajiri. Tukiwa tutakuwa namna hiyo, hao wafanyikazi watasikia ya kwamba wanalindwa na waajiri pia wataona ya kwamba ukweli imetumizwa. Ya pili, kuna kitu inaitwa PPRA kuhusu tenda. PPRA inasema ya kwamba wanachukua the lowest bidder, lakini tunasema lowest bidder anatakana awe lowest bidder lakini compliant. In other words, analipa mshahara, analipa ushuru na anafanya mambo yote ambayo inawezekana, ndiposa achaguliwe sasa kama ame win tender. Lakini kwa saa hii haiendi namna hiyo. Kwa hivyo, Bwana Rais, tunakuomba utuangalie kwa hiyo njia. Na Bwana Rais, hawa mapawapo ambayo wako hapa wana ujuzi mwingi sana. Tungeomba utupatie extension kama ya security wa hata kulinda misitu. Hao watu tu, maana sisi tuna complement national security, tuko very important. Na hao watu lazima waheshimiwe, manake kabla mambo haishafikia polisi huwa imefikia kwa mapawapo. Hao ndio wanapata arifa ya kwanza. Kwa hivyo hao ni watu ambayo wanafaa kuangaziwa sana. Na Bwana Rais, pia mambo na nyumba, askari wetu wengi hawana nyumba na watu wengi hatuna nyumba. Tungeomba tuwe na mwanya ya kulipa ama tupate nyumba pia, ndiposa tuwe tunaonekana kama sisi pia ni viungo vya national security, maana tunalipa ushuru. I think singependa kuchukua muda mrefu, lakini mimi kikubwa nitaomba na mambo na tenda PPRA, Mheshimiwa, utuangalie sana ikija upande hiyo, iwe lowest bidder lakini awe compliant. Kwa hayo machache, mimi naomba nimekamilisha.
Asante sana daktari. Sasa nataka nimuite Bwana Isaac Andabwa ambaye ni katibu mkuu wa Security Officers. Umesikia Martin amesema mambo ya watchmen tuachane nayo, si ndio? Karibu sana Bwana Isaac.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya nchi ya Kenya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Chief Cabinet Secretary, Waheshimiwa wote ambao wako hapa, pamoja na wabunge, pamoja na MCAs na wote ambao wamekusanyika hapa kwa minajili ya hawa employers wangu bawabu. Bwana Yesu apewe sifa. Inua mkono, Bwana Yesu apewe sifa. God is good and all the time. Mheshimiwa Rais, mimi ndio sauti ya bawabu katika nchi ya Kenya. Pia nakaa na board ya Dr. Francis Atwoli, na pia mimi Afrika mzima, mimi ndio executive committee member ya mambo ya bawabu na domestic workers, na kule Geneva Uni Global mimi pia ni steering committee kwa masuala ya bawabu ulimwengu mzima. Mambo ambayo ningelitaka kusema, mambo ambayo ningependa kusema, tayari wenzangu employers wawili wameongea. Nataka pia nishukuru employers wako hapa, wale employer ambao wamesupport Kenya National Private Security Workers Union, tukiwa na Kisia na wengine wako hapa, nawashukuru sana. Jambo la kwanza nataka nishukuru Mheshimiwa Rais kuweka bawabu wa Kenya katika mpango zake za Jamhuri ya nchi ya Kenya. Situpigie makofi kidogo. Sisi tumedharauliwa sana. Sisi tumechukuliwa kama second hand citizen of this country. Sisi hakuna yule ambaye anaongea na sisi kwa heshima. Wanasema hawa watchman. Mheshimiwa Rais, haya majina kama Wanjala, Wafula na mengine iko na sababu yake. Sisi sio watchman. Majina ya watchman ilikuwa ya mkoloni na Kenya iko huru. Hatuwezi kukubali jina ya watchman miaka 63 baada ya mkoloni kwenda. Hawa employers, hawa waajiri wameshindwa kuongea na watchman. Wakipanga mshahara, wanapanga mshahara ya watchman. Wakipanga allowance, wanasema ni watchman. Wakienda kula lunch, wanamaliza ndio wanaita watchman. Hiyo mambo tumesema nini? Naenda haraka haraka kwa sababu nataka nimalize. Siwezi kusoma hii speech. Siwezi kusoma hii speech kwa sababu hii mambo iko hapa kwa kichwa yangu. Mheshimiwa, ajenda ya kwanza kwa hii sekta ya private security iko west, wanaibia serikali, wanaibia bawabu. Sisi hatuwezi kuwa na waajiri wachache katika nchi ya Kenya kama Kadawal, G4S, SGA, Securex na wachache wengine wanalipa minimum wage na wengine wanalipa sisi shilingi 8,000.
Mheshimiwa Rais, ile supermarket unaenda kununua mkate, unga, pia hawa wanaenda huko baada ya kulipwa shilingi 8,000. Hiyo ni ungwana. Mheshimiwa Rais, tungelipenda tutembee pamoja na employers, tukae chini, tuweke sheria ambayo iko friendly kwa employer na employee. Sio kweli? Kuna sheria ya 30,000 kwa PSRA. Kuna sheria ya minimum wage kwa Ministry of Labor. Kuna sheria kwa Ministry of Labor ya Protective Security Service Wages Order kwa Ministry of Labor na zingine mingi. Na sekta ni moja. That is a school of confusion. We want the Ministry of Labor, Ministry of Interior, the employers, the workers to sit together and come up with a workable formula. Mheshimiwa Rais, naendelea kumaliza. Bawabu ndio bottom up. Hakuna mtu mwingine katika hii dunia yote ambaye ako bottom kama sisi. Mheshimiwa Rais, by a virtue of that terminology which came from yourself, please, Your Excellency, have mercy on these workers. And sisi kama bawabu hatutaki kiti ya president, si kweli? Hatutaki kiti ya governor, si kweli? Tunataka minimum wage. Pesa wapi? Mheshimiwa Rais, hawa bawabu kazi yao ni ngumu. Hawa bawabu wanafanya shift ya masaa 12. Hata hawezi wacha assignment aende kujisaidia. Akienda kujisaidia anaandikiwa instant report ati amekuwa wapi na ameenda msalani. Hiyo sheria lazima ifanye nini? Mheshimiwa Rais, bawabu pia ni Wakenya. Tumesahaulika kwa mambo mengi, tumesahaulika kwa mambo mengi sana. Na kazi yetu kama bawabu, we complement national security agencies. We complement national security agencies kama front people face. Ni vizuri tufanye kazi na PS wa Interior, sio kweli? Kuna assignment ambayo ni very sensitive. Bawabu wanangoja pesa na rungu ilikuwa ya mkoloni, wanalinda pesa mabenki na rungu. Pesa ikuja kuibiwa kwa bank, tena bawabu anashikwa tena. Second last, hii sekta ya private security imepotea na pesa za sako za bawabu. Mheshimiwa Rais, You are riding on empowerment. Kuna sacco katika private security, tunaomba. Umesaidia watu through Nyota, umesaidia wengine through Hustler. Tafadhali, tafadhali, saidia wabawabu. Mwisho, kuna bawabu wamefanya kazi mzuri sana katika discharging of their duties. Kama mmoja anaitwa Okindo, alikuwa pale na mimi 1998 wakati tulikuwa na bomb blast hapa Kenya. Alizuia truck kuingia under US Embassy ambayo ilikuwa town. Mheshimiwa Rais, we are a part of this country and as now we are also part of your government. Ukipeana watu zile medals, kumbuka pia bawabu. Kama huyo Okindo apewe moja. Mimi Andabwa pia unaweza kunikumbuka. Bawabu, nikimaliza, Mheshimiwa Rais, nimesema kazi yetu tuna complement National Security Services, ndio? Mujue Nelson Mandela alikuwa bawabu, alikuwa anafanya Soweto kwa gold mines. Nimeenda huko kama kiongozi wa Afrika. Msifikirie kwamba nyinyi kazi hii si kazi. Hii kazi lazima ikuwe professional. Mnasikia vizuri? Na pesa ya watchman hatutaki shilingi 9,000. Tunataka pesa ya private security officer. Mungu awabariki sana.
Asante sana Bwana Andabwa. Sasa nataka nimwite representative wa KEPSA, Madam Annette Kimitei. KEPSA is a Kenya Private Sector Alliance.